Dawati la lugha li hewani. Bila shaka hapa twakuza lugha tukufu ya Kiswahili, lugha aina yake kabisa, lugha nambari moja iliyo na wazungumzaji wengi zaidi barani Afrika, nikizungumzia lugha asilia barani Afrika. Bila shaka achia mbali Kiingereza na Ufaransa ambazo ni lugha zenye asili ya kigeni, lugha ya Kiswahili bila shaka ndiyo yaongoza kwa wazungumzaji wengi zaidi kote barani Afrika. Basi twaionea fahari lugha hii, na ndio maana basi dawati la lugha leo tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2019 tuko hewani kuweza kuangazia masuala kadhaa kuhusiana basi na lugha hii ainati, lugha hii tukufu kabisa. Ni lugha ambayo inakuwa kila kuchao, kaka Fred, na wakati mwingine wapata mijadala, midahalo hapa na pale, mazungumzo hapa na pale, kwa kiasi fulani mivutano vile vile hapa na pale kuhusiana baadhi ya maneno hapa na pale, lakini ndo lugha basi kukua.
Kweli? Mhm.
Ukiona lugha ambayo inazungumziwa sana, inajadiliwa sana, ina ubishi sana, basi yaashiria kwamba lugha ambayo ina wazungumzaji, na kando na hilo ni lugha ambayo inaendelea kukua kila kuchapo. Karibu basi tuandamane pamoja. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Juma limekuwa na masuala mengi tu, lakini kwa zaidi basi zungumzia kifo cha Bob Collymore, afisa mkuu mtendaji ambaye sasa ni aliyekuwa, kutokana na sababu kwamba basi shatuacha, aliweza kufariki kutokana na ugonjwa wa saratani, na hafla maziko ikaweza kuandaliwa, japo iliandaliwa katika njia spesheli kabisa, na vile vile ibada ikaweza kuandaliwa baadaye. Mazungumzo yamekuwa mtandaoni sana kuhusiana na gharama ya maziko ya Bob Collymore ukilinganisha labda na haiba yake ama hadhi yake katika jamii. Wengi vile vile wamekuwa wakimzungumzia yule mkewe, wenyewe wanasema bila shaka jinsi alivyojiweka kwa njia rahisi kabisa, bila labda masuala ghali ghali ya hapa na pale. Japo tayari basi ashachukua usukani aliyekuwa wakati mmoja afisa mkuu mtendaji ambaye vile vile ni mwanachama katika bodi simamizi ya kampuni hiyo bora zaidi nchini ya mawasiliano nchini Safaricom. Tayari ashaweza kuchukua usukani kuweza kushikilia nyadhifa hiyo. Na vile vile kando na hilo, bila shaka masuala ya siasa nchini, njama ya kumwangamiza naibu rais Daktari William Ruto, kama njama hatufahamu hilo, kama si njama, kama propaganda, basi hilo bila shaka afisi za uchunguzi zitaweza kulibaini, japo siasa zinazozunguka swala hilo zima zimeweza kuenezwa juma hili zima kote nchini katika maeneo mbalimbali. Naibu rais Daktari William Ruto akiwa katika eneo hili la magharibi, katika hafla mbalimbali za michango au harambee. Na vile vile kando na hilo, barani Afrika, Sudan, angalau hali ya maafikiano basi imeweza kuafikiwa pande mbili hasimu, baraza la mpito la kijeshi na vile vile wananchi ambao wamekuwa wakiandamana, basi angalau wameweza kuafikiana kuweza kuwa na baraza ama kuweza kuwa na muda mfupi wa mpito kabla ya uchaguzi katika taifa hilo. Na michuano ya taifa bingwa barani Afrika ndo hapo basi Kenya tulibanduliwa tukakubali yakaisha hivyo. Na kando na hilo basi michuano ya 16 bora tayari ishaanza sakatwa. Uganda waliweza kubanduliwa na Senegal goli 1-0 hapo jana. Mapema Benin wakiweza kumwangusha Kabati, Benin wakiwa mende baada ya kuweza kuwapiga wale Morocco kupitia mikwaju ya penalty baada ya sare ya goli 1-1. Leo ni zamu ya Afrika Kusini, watakuwa ugani kuweza kumenyana. Afrika Kusini wanacheza na timu gani? Imenitoka. Nigeria wanacheza na nitakuwa nathibitisha hilo. Nigeria wanacheza na Cameroon kama sijakosea. Afrika Kusini wanacheza na wenyeji Misri. Naam, bila shaka michuano ya 16 bora ambayo itakuwa inachezwa leo. Na vile vile leo hii kutaandaliwa mchuano wa kutafuta nafasi ya tatu, michuano ya bila shaka kombe la dunia ama kombe la ulimwengu kwa kina dada soka ile, ambapo Uswidi watakuwa ugani kuweza kucheza na Uingereza. Fainali Uholanzi watakuwa wanacheza na Marekani, bila shaka mchuano hapo kesho. Kule barani Amerika ya Kusini, vile vile kutakuwa na mchuano ambao utakuwa unapigwa kesho, fainali ile ambapo Brazil watakuwa wanacheza na Peru. Na leo kuna mchuano wa kutafuta nafasi ya tatu kama sijakosea, tutakuwa nalithibitisha hilo pale baadaye. Karibu tuandamane pamoja. Mimi naitwa Dalmus Sakali, mwenzangu basi anaitwa Palinyang Gabriel, japo hayupo kwa leo. Mgeni wangu basi si mgeni huyu, mwenyeji bila shaka, anaitwa kaka Fred, ukipenda mwite Fred Wafula, mwalimu Decco Academy.
Mm.
Decco Academy ipo katika gatuzi la Trans Nzoia.
Naam.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru.
Wewe pia ulinufaika na kulikuwa na zile bonga zile za Safaricom. Kasikia watu walijishindia kweli kweli.
Mm.
Mapema asubuhi Watu walikuachua kweli kweli.
Mimi sikukochua, unajua mara nyingi sipendi vya alama za dukuduku.
Haupendi vya bwerere.
Sijasema mwenyewe, ukasema mwenyewe.
Tangu inulie siku hizo na kiburi. Karibu sana lakini mwalimu.
Nashukuru.
Hali vipi Decco?
Nashukuru hali shwari siku zote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa siha njema. Unaponiona maguvu maguvu ninayo, kazi inaenda, ni kazi sawa, mazingira sawa. Si mingine ile ni Decco ulivyosema, shule ya Decco.
Naam.
Kwa hivyo tupo, tuko poa, wale tupo, tuna meneja Mama Pamela yupo yotutazama, na vile vile mkuu wa shule au ukipenda mkurugenzi Bwana Oundo vile vile yotutazama, walimu pamoja na wanafunzi, japo wanafunzi wapo mtihanini, kwa hiyo sidhani kama wanatazama, wapo kwenye mtihani, lakini na imani watatazama watatazama marudio baadaye.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Nitajie baadhi ya walimu. Nitajie baadhi ya walimu kama wanne.
Yupo Eriko bwana unajua ana majina mengi, Eric Mukhwana Simiti Cosmas.
Wachana na huyo. Wachana na huyo. Wachana na huyo.
Nitaje mwingine?
Endelea.
Yupo Wangili, yupo bwana Robert, yupo bwana Simiyu.
Wachana naye. Wachana na mabwana. Wachana na mabwana.
Unataka nani mwingine?
Babi.
Vile vile John Matumbai, George Liambaka, Masinde Christopher na bwana Simiyu mwalimu mkuu pale, bila kumsahau naibu mwalimu mkuu jamaa wa vituko vituko vyaitwa Mkota.
Naam. Hivi shule nzima ina mabibi eh?
Na wengine wengi tu wapo japo ni wachache wengine. Unajua mimi mgeni bwana, sijawapatapata.
Naam, naam. Aha.
Si tulipoingia kazi tu, mambo ya kujuana majina.
Aha. Siku hizi tangu uweke makucha mkobani, Mungu aitwe Mungu. Ingekuwa enzi hizo.
Na vile vile familia yangu ya mwanangu Mireli pamoja na mamake Maureen, kuna vile vile mama mzazi wanatazama akiwa na mzee pale, baba, ndugu zangu wote na familia nzima, na vile vile mashabiki wetu kutoka Tongaren.
Naam, naam.
Kuna pale mwalimu Enoch katika shule ya Enoch Musamali kama sijakosea, katika shule ya Friends School Luhuna.
Naam.
Na vile vile walimu wengi tu.
Asante. Naam, mtazamaji, basi sehemu ya kwanza ilivyo desturi tuangazia usahihishaji wa insha.
Naam.
Na bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia kwa kina kidogo. Tumekuwa tukiangazia insha hii, insha ile, za kiuamilifu, za kiubunifu na kadhalika, lakini labda pana haja tuweze kuangazia usahihishaji wa insha, vigezo vipi vinazingatiwa hasa zaidi katika shule za msingi, kabla ya kuendelea na aina mbalimbali za insha katika vipindi vijavyo. Na muhimu vile vile ni kufahamisha kwamba walimu bila shaka ambao siku zote wanahusika katika kipindi hiki wanakusabahi mtazamaji ambao leo hawajapata nafasi kuwa nasi. Mwalimu Joseph Otieno wa St. Joseph Mumias bila shaka aliazimia kuwa nasi lakini kidogo kashikika upande ule wa pili. Mwalimu Wabwire Edwin wa shule ya upili ya Bungoma vile vile ndio huyo basi ashakusabahi. Mwalimu Situma Alex wa shule ya Lugulu, mwalimu Wekesa Wangwa wa shule ya St. Luke's Kimilili, walimu wengi, mwalimu Henry Namuno bila shaka shule ya msingi ya Kananachi, mwalimu yaitwaje huyo shule ya Indangalasia, bila shaka mwalimu Simbaoni bila shaka vile vile kusabahi.
Henry Namunwa bila shaka. Simbauni kama sijakosea. Aha.
Walimu takriban wote bila shaka ambao wanahusika katika kipindi hiki wanakusabahi mtazamaji, ishara tosha kwamba lugha ya tukufu ya Kiswahili yaendelea kukua. Na kuna mwalimu mpya ambaye kabla uzungumze, kuna mwalimu kutoka kule Teso ama kaunti ya Busia anaitwa mwalimu Odeng.
Na.
Vile vile majali watakuwa naye katika kipindi kijacho.
Odeng yukaribishwa.
Naam, ameelezea azma yake ya kutaka sana na ari ya kutaka sana kushirikishwa katika kipindi hiki. Ulikuwa unanipasha jambo?
Na mwalimu vile vile mwalimu Simiyu kutoka kule shule ya Noyopong.
Naam.
Noyopong natumai ni moja wapo shule nzuri katika gatuzi la Pokot Magharibi kama sijakosea.
Naam.
Naam, vile vile tufuatilia, tuambia kwamba mwalimu ufikapo studioni tusalimu, na vile vile Bernard Indiaka katika shule jirani, shule ya St.
Naam. Naam.
Bridget's. Hiyo ni shule ya msingi ya St. Bridget's pale, na kuna mashabiki wengi tu katika kundi letu la WhatsApp wapo wanachangia.
Naam.
Wakiongozwa na kaka Okelo mwenzetu yule katika KUTV.
Naam.
Fanya kazi nzuri vile vile katika mawimbi ya lugha, katika kukuza lugha tukufu ya Kiswahili.
Aha.
Kuna mwalimu vile vile St Mary Sosio, jina limenitoka kidogo. Kuna wakati mwalimu Joash, kuna wakati tumekuwa naye hapa vile vile.
Aha, Joash.
Bila shaka majali watakuwa na mshirikisha vile vile katika vipindi vijavyo, sawa na mwalimu Soita kutoka kule Hill School Eldoret. Naam, moja kwa moja tuvalie njuga swala la usahihishaji wa insha katika shule za msingi, na labda nianzie na swala jumla, ni insha aina gani zinatahiniwa katika shule za msingi?
Naam, kuna insha nyingi tu zinazotahiniwa zikiwemo insha ya methali, insha ya maelezo, insha ya tunasema insha ya mjadala pale. Kuna vile vile insha za barua, ina maana barua rafiki ya kirafiki na hiyo nyingine ya rasmi, sijakosea.
Naam.
Naam, kuna vile vile insha za nini? Insha za jamani.
Kuna kianzilishi,
Maelezo mwanzo na mwisho, naam.
mwanzo mwisho.
Na vile vile kuna hii insha jamani, sijui nimekula nini.
Naam.
Labda naam, yapo mazungumzo yapo.
Kuna hii ya mazungumzo kama sikosea, mazungumzo shule ya msingi pia. Aha, naam, naam. Aha.
Insha mazungumzo ipo.
Hotuba.
Naam, hotuba, naam, hotuba ama speech hiyo.
Naam.
Na kuna insha nyingi tu zile ambazo naam, vile vile kumbukumbu, japo kumbukumbu kwa muda haijapata kutahiniwa kutokana na sababu za hapa na pale.
Kumbukumbu shule za msingi.
Kwa hivyo insha ambazo labda hazitahiniwi zipo nyingi tu tena, kama kuna hiyo nyingine ya resipe huko upande mwingine hatuna huko.
Resipe haitainiwi eh?
Kuna vile vile insha ya kuna hii insha ambayo tulizungumzia kipindi kilichopita.
Ripoti
Vile vile insha ya ripoti pia haitahiniwi, haipo upande huu.
haipo shule za msingi. Naam.
Naam, ya kujaza fomu labda haipo upande huo. Kwa hivyo kwa kuwasaidia tu wanafunzi, zipo insha ambazo zipo katika upande huu wetu wa shule za msingi na kuna zile ambazo bado utakumbuka kwamba za msingi zinapatikana kwa shule za upili, japo kuna nyongeza juu yake.
Shule za upili. Naam.
Naam.
Naam. Naam, tuanze hapo hapo sasa, usahihishaji wa insha, na swali la kwanza ambalo linakuja katika natumaini chini ya maki 40, bila shaka alama 40.
Naam, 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 naam.
Mazingatio yapi, alama zipi? Labda tuanze na zingatio la kwanza, mwalimu Fred.
Naam, utaratibu uliopo baada tu ya mwanafunzi kufanya ama kuiandika hiyo insha yake siku zote kwamba ni vizuri hapa sasa ni wazo kwangu kwa walimu kwamba tuwaelekeze wanafunzi, mwanafunzi aweze kujua kwamba atakapotuzwa alama 5 au 6 au 7 ajue kwamba kuna vigezo ambavyo vimezingatiwa au vimefuatwa. Kwa hiyo kigezo cha kwanza wakati mwanafunzi anaandika insha yake lazima azingatie maudhui.
Naam.
Jambo la msingi hapa ni kwamba ama jambo la msingi la mwanafunzi kupewa insha au kupewa mtungo fulani ni kwa mujibu wa nia au sababu au unaweza kusema maarubu au lengo au dhima kuu au malengo kwa lengo au malengo. Na vile vile kuna kwa lugha rahisi wanaita maudhui. Kwa hivyo lazima mwanafunzi arejelee na azingatie kiundani au kwa undani maudhui. Maudhui kwa lugha nyingine ni kama objectives sasa katika lugha ya Kimombo kama sijakosea.
Yale malengo yale, maazimio yale, ama yaliyobebwa katika bila shaka na insha hiyo.
Yale malengo, maazimio, naam. Kwa hivyo alichokusudia mtahini.
Aha. Naam.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi arejelee sehemu ya maudhui. Je, sehemu ya maudhui ni sehemu gani? Mfano, kama mwanafunzi amepewa insha, tuseme tuchukulie kama ni insha ya maelezo pale ama ni insha ya methali na amepewa methali mgagana upwa, labda hali walimkavu.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo amepewa insha hii, maudhui ni yepi? Mgagana upwa. Hali wali mkavu. Kwa hivyo mwanafunzi aelezee mazingira ya methali hii moja kwa moja pasipo kupoteza maana yoyote. Kwa hivyo maudhui ni hali ya kulenga alichokusudia na kunuia mtahini pasipo kupoteza maana yote. Kwa yale ni maudhui ya moja kwa moja. Kama amepewa maudhui mfano, ama amepewa labda insha ya labda inazungumzia kuhusu harusi au vifo au umuhimu wa elimu, kwa hivyo yeye alenge papo hapo muhimu wa elimu, asije tena kuanza kuingiza visa fulani ambavyo havipo wala havioani na matakwa.
Ya mtahini. Kwa hivyo yale ndio maudhui moja kwa moja.
Ni sehemu ambayo hubebwa sana katika mwili.
Naam, ni kweli kwa sababu
Bila shaka mwili mzima, sehemu kubwa ya insha huenda ikawa na maudhui kama sitakosea. Naam.
maudhui kijumla hubeba alama 20.
Naam.
Endapo mwanafunzi amelenga ndipo basi bila shaka atatuzwa alama 20. Kwa hivyo wapo kuna baadhi ya wanafunzi hutuzwa alama 2, alama 3, hata mwingine 0. Kwa nini? Kwa sababu yeye amepewa mfano tu, acha nichukulie mfano wa insha ya methali ili kwamba labda mtazamaji na au msikilizaji yote yule aweze kutuelewa vizuri. Amepewa insha ya mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo ukiangalia hii insha ni insha ya methali moja kwa moja, na unapoangalia methali hii, ama tuchukulie kwamba ndio mada yetu sasa ama anwani yetu. Kwa hivyo mtoto umleavyo itatokana na jinsi na namna mzazi au mtu yoyote yule atakavyomwelekeza mwanawe, ndivyo atakavyokuwa baadaye. Kama atamwelekeza vizuri, hii ni insha iliyo na nyenzo mbili. Kama atamwelekeza vizuri, bila shaka mwishowe vile vile atakuwa vizuri, na kama atamwelekeza visivyo, basi bila shaka vile vile atakuwa visivyo. Inaenda vivyo hivyo tu. Lakini endapo yeye amepewa hivyo, kisha katika maelezo yake anaanza kutuelezea labda kivingine mbali nje ya methali hiyo ama nje ya anwani ama kusudi au nuio la mtahini, bila shaka huenda akatuzwa alama 2 au 5 au 3 kwa kutegemea namna na jinsi alivyoelekeza. Kwa hivyo maudhui huwa vile vile anabeba alama nyingi, hata ukionyesha na vitengo vingine, maudhui tu ndiyo yaliyo na alama nyingi.
Kunradhi, naam.
Naam.
Tuzungumzie insha ambayo labda ina muhitaji mwanafunzi kuweza kutoa hoja fulani ama pointi fulani. Kuna swala la kwamba hoja zafaa kuwa ngapi? Kwa mfano tunapozungumzia insha ya mjadala kwa mfano, sijui kama insha hiyo ipo katika shule za msingi, jadili umuhimu wa na kadhalika.
Ipo.
Pale sasa inakuwa vipi? Inahesabiwa kijumla kama insha nyingine yote ya maelezo, ama pale pana alama fulani kati ya hizi 20 ambazo tutasema labda kila hoja ina alama fulani?
Naam. Moja kwa moja katika maudhui, kwa sababu nataka wanafunzi watuelewe vizuri, ni kwamba kwa mujibu wa swali lako nitachukulia tu kijumla kwamba katika kitengo cha maudhui mwanafunzi aweze kulenga moja kwa moja.
Naam.
Nikija kwenye swali lako nasema kwamba je, mwanafunzi atahitaji hoja ngapi katika labda mojawapo insha ya mjadala? Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi katika insha ya mjadala, unajua hii ni insha ambayo mwanafunzi lazima atoe maelezo fulani. Mfano tuseme kwamba mwalimu ni bora kuliko nani, labda daktari.
Naam.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi aelezee hoja kama tuseme hoja 4 au 5 za kuthibitisha kwa nini mwalimu ni bora kumliko nani, kuliko labda kuliko, si kumliko ila kuliko daktari. Na vile vile baadaye aweze tena kutoa hoja ambazo yeye mwenyewe anaona kwamba je, hoja kama ni 4, tuseme 4 ama 3. Huku kwingine anaweza toa 4, huku kwingine atoe ngapi? Atoe 3.
Naam.
Ama huku kwingine atoe 5, huku kwingine atoe 4. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwishowe tunataka yeye mwenyewe vile vile mwanafunzi atoe thibitisho ama atoe ule msimamo wake.
Msimamo. Naam.
Naam, yeye kwamba naam anaunga hivi kutokana na maelezo haya, lakini wote wako sawa. Hizo ni baadhi tu ya sheria za insha ya mjadala na nyinginezo. Kwa hivyo na tukija katika insha nyingine, zipo insha, mfano insha za hotuba pale, vile vile lazima mwanafunzi atatoa maudhui kwa mujibu wa swali alilopewa. Endapo amepewa kwamba mfano wewe ni mwalimu ama wewe ni kiranja mkuu, hutubia wanafunzi wako ama toa hotuba ya utakayoitoa kuhusu siku ya wazazi shuleni.
Naam.
Kwa hiyo hii ni insha ambayo mwanafunzi yani acha niseme kwamba ni insha wazi tu.
Naam.
Yeye anaweza eleza pale nidhamu kwa wanafunzi, anaweza eleza pale mbinu za kuwasaidia wanafunzi wenzio kupasi mtihani, anaweza elezea pale sheria za kufuatwa kule shuleni, anaweza eleza moja kwa moja. Lakini huenda akapewa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa elimu. Kwa hivyo hapa asije akaanza kutuelezea kivingine nje ya umuhimu wa Elimu. Na kama atatuelezea kivingine, wacha viwe tu vya kuchangia umuhimu huu wa nini? Wa elimu.
Naam, na kwa sana mwanafunzi anaweza akapata alama ngapi kati ya hizi 20? Kuna uwezekano mwalimu mwanafunzi akapata 20 juu ya 20, ama ikienda sana labda anaweza akapata ngapi iwapo ni mwanafunzi bora zaidi ya viwango vya ubora?
Na swali zuri. Kwa hiyo kwamba itakumbuka kwamba mimi mwalimu, kuna walimu wengi pale walio na labda na nia tofauti, huenda akawa na nia tofauti na yangu hii. Kwa mujibu wa usahihishaji ama kwa mujibu tu wa utahini, endapo mwalimu au mwanafunzi amelenga ndipo, kwa hiyo mbona tumnyime alama?
Naam.
Na maana apewa tu, kwa sababu mwisho wa siku yupo naye katika darasa lile hilo hilo samani, katika darasa ama lile lile, huenda mwanafunzi hajalenga na akapewa alama hata 2 au 3. Naye kama amelenga vilivyo, huenda akapewa alama, akatuzwa alama hata 20 ama 19.
Naam, kando na maudhui tayari naona tushanyonya nusu ya alama zote, kwa hivyo ni alama 20 hizo, chini ya 40.
Naam, nusu ya alama kweli.
Swala la sarufi, msamiati.
Naam. Aha, kwa hivyo kuna kitengo kinachofuata vile vile ni kitengo muhimu, kitengo cha msamiati na matumizi yake.
Naam.
Katika sehemu hii si tu msamiati, vile vile kuna msamiati na sarufi.
Na sarufi.
Msamiati na matumizi yake, na hali kadhalika sarufi pamoja na maendelezo yale.
Naam.
Na katika sehemu hii utapata kwamba ni mojawapo ya sehemu ambazo pia hubeba alama fulani hivi. Ni alama 12 kama sijakosea. Na hizi alama 12 itamtegemea, je, mwanafunzi huyu yupo katika makao upi? Tunapozungumzia kuhusu msamiati ni matumizi ya tamathali za lugha.
Naam.
Je, mwanafunzi ametumia methali? Napozungumzia tamathali kuna methali, kuna nahau, semi pale, tashbihi, istiari, tanakali, majazi na kadhalika.
Tashbihi, Tanakali za sauti. Naam.
Kwa hivyo endapo mwanafunzi ametumia vilivyo, basi moja kwa moja atapewa alama
Naam. Si swala tu la kutumia, ni swala la kutumia vilivyo bila shaka.
vilivyo. Naam, isiwe tu kwamba anapachika tu ili kwamba labda mwalimu Mkhwana atambue kwamba huyu kweli anatambua Kiswahili.
Naam. Aha.
La hasha. Lazima atumie Kiswahili ambacho ama msemo au msamiati au neno ambalo linaafikiana na maelezo anayotaka kueleza.
Naam.
Naam. Na chini ya pale kuna mambo mengi, kuna methali. Mwanafunzi atumie methali vilivyo. Vile vile utapata kwamba kuna baadhi ya insha ambazo huwa hazina methali. Naam, hatuwezi tukamlazimisha mwanafunzi kutumia tamathali, lakini tunamwelekeza atumie vilivyo. Utapata kwamba wapo wanafunzi ambao hawaelewi chochote. Mwanafunzi hajui hata kutumia methali. Yeye kazi yake ni kupachika pachika tu ili mradi amalize insha yake. Lakini huenda amepachika visivyo. Labda ni sawa tu na kupika yale mapishi, labda wewe ukapika vizuri na kwa sababu ni chai na unataka iwe tamu zaidi ukatia pale asali, ndio kuharibu kwa namna nyingine. Na tunapozungumzia vile vile kuna mbinu nyingine nyingi kama vile tabaini, mbinu za majazi na kadhalika. Tukija katika upande wa sarufi, kwa sababu sarufi pia ni imo katika jengo moja na kitengo hicho, utapata kwamba lazima mwanafunzi aweze kutumia alama za uakifishaji kwa lugha nyingine. Katika sarufi, je, mwanafunzi huyu amezingatia alama za uakifishaji vizuri?
Naam.
Na kama alama hizo zimezingatiwa vizuri, basi atapata elimu. Je, maendelezo yake ya maneno yako sawa ama hayako sawa? Kwa sababu utapata baadhi ya wanafunzi, tulikuwa tunazungumza kabla ya kipindi na mwelekezi mkuu Bwana Papa Hiram Mgaisi akawa ananieleza ni mkazi au mkazi, makazi na makazi. Kwa hivyo utapata kwamba katika maendelezo ya kisarufi akawa ananiambia mwenyewe kwamba wapo wanahabari wake, kisha huwa anawaelekeza sema, bwana, si hivi, si makazi, ni makazi pale.
Naam. Makazi. Naam.
Kwa hivyo pia sisi walimu tunapata changamoto zizo hizo. Kwa sababu utapata kwamba mwanafunzi anaandika kwamba katika kijiji cha Walalahoi palitokea jamaa fulani ama palitokea wakazi, unaona, wakazi badala ya wakazi ama mkazi pale.
Ile yaruhusiwa iwapo nataka kutumia a mara mbili, basi atumie wakaaji.
Ndio bado tu. Naam.
Kama lazima basi anataka sisitiza, basi tumia wakaaji.
Naam, kweli, naam. Naam. Naam.
Lakini wakati ikija kwa zi, basi ni wakazi, mkazi.
ama mkaaji, wakaaji.
Ndio hivyo sasa.
Sijajua kwa nini hilo swala linatusumbua sana. Swala hilo na swala la dawa madawa nimeliona sana.
Naam, dawa madawa vile vile, naam, kweli dawa.
Naona mwanahabari wa haiba ya juu mno tumia madawa.
Sana tu.
Baadhi ya mitandao wakati fulani nikichakura chakura, si BBC Swahili, si Pars Today, si Radio France International, katika mitandao yao wakati mwingine ukutana na madawa, shangaa ili kidogo limefika vipi huku.
Wapi wapo? Imekuwa kuwaje? Lakini ni hali ya
Na muhimu tusisitize kwamba msamiati si maneno magumu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambaye sasa akisikia msamiati sasa hivi anachukua kamusi, anaangalia binti, anatafuta neno mbadala, anaandika pale, analiweka akilini. Alafu je, wanafunzi wetu wana uwezo sana wa kuweza kuyatia akilini. Kisha akianza andika insha yake, anza tiatia pale. Iwapo umelitumia vema basi kongole, lakini wakati mwingine pana hatari ya kuweza kujipata umelitumia visivyo, hasa zaidi kimuktadha. Kwa hivyo kujiweka sawa mwanafunzi ni kuhakikisha tunatumia baadhi ya maneno ambayo huenda yakaonekana kawaida, lakini yametumiwa kimuktadha, na bila shaka hilo basi la tosha kuweza kuitwa msamiati.
Kweli.
Na kuna wakati haya tunayoyazungumzia hivi vitia nakshi katika insha zetu vinakuwa sana kiasi kwamba inaanza kukera. Kwa mfano mimi natumia methali zangu natumia vizuri, zinaingia vizuri katika aya zangu, nahisi kwamba pana mtiririko mzuri kimuktadha, methali zangu zaingia vema, japo nimezitumia sana. Sijui kama pale ni makosa ama wewe kama msahihishaji huna tatizo na wingi wake.
Naam, inategemea kwa sababu ni vizuri mwanafunzi kutumia methali moja katika aya, na vilevile inategemea na urefu wa aya, moja mbili sawa. Na vilevile pia inategemea, je, ni wazo lipi? Mara nyingi mimi ama sisi walimu huwa tunaenda na wazo la mwanafunzi. Je, hili wazo linafikiana na maelezo haya? Na sisi vilevile tunawasisitiza kwamba endapo unataka kuwasilisha wazo fulani na unaona kwamba wazo hili linaafikiana na methali fulani, basi mbona usiitumie moja kwa moja? Badala ya kusema nilitoka mbio, nilitoka chumbani nikafika pale nje nikaanguka, na nikatoka mbio nikaendelea na safari yangu. Sasa ni vizuri aseme nilipotoka pale nilianguka na kusahau methali kwamba haraka haraka labda haina nini, haina baraka. Kwa hivyo inaafikiana na maelezo fulani nataka kwa hivyo aidha methali mbili au moja katika kila aya.
Japo sasa naam, kuna wale sasa watatumia mpaka visawe vya methali, kwamba kwa mfano ulivyosema haraka haraka haina baraka, ama au atumie kwa mfano methali tatu katika sentensi, lakini methali vibadala.
Ni kisawa.
Mchumia juani hulia kivulini, mgaga na upwa hali wali mkavu, bidii kwa mfano na kadhalika.
Na wali mkavu, sijui naam, nimekupata.
Hilo vipi?
Moja inatosha. Methali, unajua wakati anataka kutumia methali fulani ama kisawe cha methali, wacha atumie, achague methali moja tu anaitumia. Kwa nini? Kwa sababu tayari moja kwa moja imebeba maelezo. Mimi kama mimi nikiwa mwalimu sina haja sana ya kutaka kujua visawa vingine. Tayari methali hii, mfano chelewa chelewa utampata labda mwana si wako. Moja kwa moja mimi sina haja sana ya kupata tena kisawe kingine cha methali hiyo. Moja kwa moja hii imebeba alama na tayari atapewa. Naam. Kwa nini? Kwa sababu utapata kwamba kuna maelezo mengine tunaita yaani maelezo yasiyo na sababu wala yasiyo na nia yote ya kujazia jaza tu, kutaka kufidia tu labda aya.
Kuna alama 8 bado sijajua ziko wapi. Maudhui alama 20, msamiati na sarufi tumesema alama 12. Kwa hivyo bado pana
Pale pale kabla tujasonga pale pale pasarufi vile vile kuna ule upachikaji au utumiaji wa maneno yasiyofaa. Haswa yanatokana na ule tunasema ukuaji gushi au duni wa maneno ya Kiswahili. Kwa lugha nyingine tunaita sheng tu. Naam, sheng vile vile inatumika na inaathiri sana wanafunzi katika uandishi wao. Utapata wanafunzi wanatumia maneno kama vile mbuyu, buda, mtunguyans, eti sijui, tumekumbana nayo. Na vile vile kisarufi ni makosa kwa sababu ametumia neno hili pasi na kutambua kwamba bwana wapo bwana, hata kama si kwangu lakini wapo.
Kuna wanafunzi wanaandika maneno hayo katika insha zao.
Naam, kweli.
Lazima uvutie kwake. Hata kama si kwako. Naam, hizi alama 8 tunazipata
Hata kama si kwangu wapo. Naam, alama 8 vile vile zinajaajaa. Tunaona tumefikisha alama ngapi?
32.
32. Naam. Na vile hapo katika utuzaji inategemea kama mwanafunzi ametumia vizuri yale maneno ana uwezo wa kupata alama zote 12. Naam. Kisha kuna mtindo na vile vile muundo, mtindo au muundo. Naam.
Mara nyingi hapa mimi hueleza wanafunzi kwamba ni mkao wa kitu. Mkao wa kitu. Nitachukulia mfano. Meza hii ukiangalia muundo wa meza hii kisha na muundo wa hii glesi yako hii. Kwa hiyo ni tofauti. Mkao ni tofauti ukiangalia. Kwa hivyo tukija katika upande wa insha, mtindo na muundo hutegemea na sura. Vile vile huitwa sura. Ni sawa na sura ya insha. Sura hii ya insha hutokana nayo na mkao wa insha, jinsi mwanafunzi ameiandika insha yake. Na hapo ama chini yake tunaangalia ibara, mkao au muonekano wa ibara. Ibara ni aya. Je, amezipangilia vipi aya zake? Na mara nyingi tunachukulia kwamba aya ya kwanza ikiwa ndefu kiasi au kidogo, hii nyingine iwe fupi kidogo. Kwa hivyo kuna aya ndefu kisha fupi kisha ndefu hivyo hivyo, ama ndefu ndefu alafu fupi kidogo tena, unachanganya kwa lugha nyingine, unachanganya. Isiyo tu kwamba aya inachukua kurasa mbili alafu samani aya inachukua kurasa moja. Wapo kuna baadhi ya wanafunzi wanatumia ukurasa mmoja aya. Na katika hali halisi ibara ama aya hubeba maudhui fulani. Unaona yale maudhui ama lengo fulani. Kwa hivyo lengo moja lipo katika aya moja. Kwa hivyo mwanafunzi akiniandikia tu ukurasa mzima labda ni aya moja, kama mwalimu ndachukulia kwamba ni labda ni lengo moja tu ambalo nataka kukusudia. Kwa hivyo ule mkao na vile vile uwakifishaji. Yaani kabla sijaanza kusahihisha, unajua katika sehemu ya muundo hapa hakuna kusahihisha. Hakuna kusahihisha kwa vyovyote vile. Ni kuangalia tu hiyo insha ya mwanafunzi, kuiangalia hivi, je, mwanafunzi amerejelea na ule mkao wake wa aya, ametumia aya ipi? Na je, ameakifisha hiyo kazi kwa kuiangalia tu. Na vile vile hati au mwandiko, je, mwandiko wake ni sawa ama si sawa? Ni ule mwandiko ule wa kubiringinya biringinya au ni mwandiko kititi kama unavyosema baadhi ya walimu?
Najua sana hilo linaonekana zaidi katika insha za kiuamilifu kama sijakosea. Kwa mfano kama barua ya kirafiki, najua pale sasa ndo wanaangalia anwani ipi kwa upande upi. Kwa mfano barua ya rasmi, anwani ngapi, ziko upande gani, tarehe ni wapi, pale chini vile vile kama ni insha inayohitaji labda hitimisho katiwa wapi.
Naam, ndio yale yale sasa katika insha za kiuamilifu.
Natumai ndo yale yale.
Kwa hivyo yale nilikuwa nazungumzia ni insha za kawaida. Kwa hivyo kwa insha za kawaida hivyo. Kwa hivyo za insha za kiuamilifu sasa ulivyoeleza mwenyewe ni sawa. Mfano insha ya barua, labda barua ya kidogo au rasmi hiyo au ya kirafiki. Kama ni ya kirafiki, tunataka tu tuone anwani moja, kuna mtajo, kisha unaangalia tu kutazama. Kama ni insha ya barua rasmi mfano, anwani lazima tu, ni lazima kama ibada, kama unavyo, ni lazima tu, hakuna mjadala pale. Je, mwanafunzi ameandika insha, ameonyesha anwani mbili, anwani ya mwandishi na mwandikiwa, sawa, kuna mtajo, sawa, kuna labda kiini, lengo pale, kun au ref ama sijui ndo mintarafu na kadhalika. Je, huku mwisho amemalizaje, amehitimisha vipi? Kabla sijaangalia chochote. Kwa hivyo huo tu ndo mkao ama ndo muundo wa insha fulani. Kama ni insha ya kumbukumbu vivyo hivyo. Kama ni insha ya
Kwa hivyo hizi ni alama ambazo mwanafunzi anaweza akazipata hata kabla ya msahishaji kumwandama, kwamba katika angalia angalia tunaona anwani, tarehe sawa, huku chini kusawa, alama zote
kweli, naam, kabla ya usahishaji. Amepata hivyo, anapata alama zake, anapata alama zake tano.
alama tano.
Tano moja kwa moja.
Kisha bado pana alama tatu, tuziweke wapi hizi tatu?
Atapata alama zake tano. Hizi alama tatu sasa zitatokea kwenye nini? Kwenye mtiririko na vile vile mshikamano. Sasa mtiririko na mshikamano nao ni jinsi baada sasa ya mwandishi, samani ya mtahini, baada ya mtahini kuisoma insha yake mwenyewe akaona, ama hata mwandishi mwenyewe, kwa sababu ni vizuri mwanafunzi akasome kisha akaiandike na kisha akarejelea kusoma. Kwa hivyo baada ya kurejelea kuisoma mwenyewe aone, je, kuna mtiririko fulani? Kuna mtiririko. Yaani mtiririko ni kwamba huyu mwanafunzi amefululiza vizuri tangia mwanzo hadi tamati. Na katika kutamatisha kwake, je, ametamatisha kivipi? Maana kuna miundo au miundo au mitindo tofauti tofauti ya kutamatisha pia insha. Je, insha yake ina uhondo upi yani?
Kwa hivyo katika mtiririko tunaangalia mwanafunzi amezingatia, ametumia, yani insha yake inaonekana, muonekano uko sawa, kila kitu kiko sawa pale. Akija hajatumia visengere mbele, visengere nyuma vya kuogofya na vya kupotosha, ametumia sawia, kila kitu ametumia sawa. Insha yake inamfululizo, hata yote akisoma ana matamanio ya kusoma zaidi na zaidi. Kwa pale pale atapata alama zake 3.
Naam, yawezekana mwanafunzi akazoa alama kwa kukosea mojawapo ya haya, lakini bado akapata alama za kwingine, ama ni sehemu ambazo ni tegemezi. Nakumbuka katika somo la biolojia kulikuwa na taja a kisha ba, wanakuambia lililotaja pale katika a eleza sifa zake, ukielekea katika cha tueleze lile la a ukichanganya na, kwa hivyo inakuwa kwamba ukikosea a basi mtiririko mzima basi haupo.
Naam. Aha, kisha ba, kisha naam. Jamani. Sasa ndo ugumu. Asa hapo sasa ndo unapata ugumu wa elimu sasa.
Ama hapo inawezekana kwa mfano mwalimu
Si kosa kupata wengine wanasusia kusoma. Ndo yale yale masuala ya biolojia yalinileta sana kipindi hicho.
ndo hapo
Ingewaje hakunileta na mimi niliwaleta kimfano. Na katika upande huu tofauti kidogo, kwa sababu mbali na pale ulipo ama ulivyoeleza mwanzoni kwamba katika biolojia sheria zao zipo. Ukifeli hapa hapa basi kuisha.
ingine upati
Naam. Hapa ni tofauti. Kivipi? Kwa sababu utapata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao katika sehemu ya mtindo na muundo au mkao au sura ya insha yake tamu tamu zaidi, yani inapendeza. Ni mwanafunzi ambaye ukiangalia mwandiko wake hata hautaki, hata unatamani hata uende na hiyo insha mwenyewe hata ukawa ukisoma. Kwa nini? Kwa sababu kitengo hichi amezingatia vizuri.
yake
Kisha kuna sehemu ya msamiati, ametumia msamiati vizuri, labda sarufi vizuri, lakini maudhui hajalenga. Kwa hivyo moja, ameuma nje.
mwenyewe anasema ameuma nje.
Ameuma nje kwa lugha ya nyumbani pale. Kwa hivyo utapata kwamba atapoteza alama. Atapoteza alama kulenga, kutegemea na ule, atapoteza lakini atazoa kwa kwingine.
Kwa hivyo atapoteza za maudhui lakini atazoa kwa kwingine.
Lakini kama maudhui amelenga lakini hamna msamiati, bwana, atapata alama 2 au 3. Au labda yupo mwingine naye analenga vizuri maudhui kisha akalenga vizuri msamiati, lakini hati katika sehemu ya muundo, hati bwana, au mwandiko.
Nilikuwa nakuja hapo, nilikuwa nakuja katika swala la hati kwamba sijaona popote ukizungumzia hati. Hati inaingiliwa wapi?
Nilitaja katika sehemu ya mtindo na ule mkao, sura tu ya kitu, mwandiko wake pia. Hata nikiweka hapa na uwezo nikiweka hapa na uwezo wa kusoma huo mwandiko wa mwanafunzi.